Hatimaye Mange Kimambi ameona asikae kimya, naye pia amezungumzia ama amezungumza kuhusu ujauzito ama mimba ya mama wa Diamond Platnumz ama Mama Dangote. Hii baada ya sasa mama huyo kuweka wazi haya mambo yasiwe siri tena. Mange Kimambi ameona hapana, kwa kweli hili jambo lisipite kabla ya mimi sijazungumza kitu chochote kile. Naye kwa upande wake ameamua kutoa maoni, lakini kwake sasa ameamua kumchamba ama kumponda zaidi na kusema kwamba hapana, kwa hatua aliyofikia huyu mama anatakiwa ajiheshimu, kwa sababu imefikia kipindi watu wengi sana wanasema ni udhalilishaji, yani anawadhalilisha hata watoto wake. Kama ni kweli, kama ni uongo, yani kama ni kweli mjamzito, kama ni uongo, lakini kuna ile hali fulani sasa hivi ni kwamba ameona kama ni kamchezo fulani, kwa sababu awali watu walikuwa wanahisi tu baada ya kuonaona vipicha picha, lakini sasa hivi ameona ni kama mchezo kwamba anaposti mara kwa mara, na hata siku ya jana pia aliposti picha akawaita wambea, unaona kwamba wambea waje waweze kufanya nini, kuzidi kuzungumza kuhusiana na nini na ishu yake. Kwa hiyo na ishu yake yani ni kwamba wazidi kuendelea kuongea. Sasa na wambea nao wamezidi kuendelea kuongea. Karima Story kwenye Instagram page yake aliposti hiyo picha ambayo Mama Dangote aliwaita wambea kwamba wambea karibuni. Hiyo ni baada ya kuposti, nimekusogezea habari. Nilikusogezea habari nikakwambia kwamba naye Mama Dangote aliriposti yale maneno ya Dr. Kumbuka baada ya Dr. Kumbuka kumtetea sana, unajua yani baada ya kumtetea na kusema kwamba hata yani tuseme yani ana kila haki ya kuishi maisha ambayo anayataka yeye, kwa sababu pesa zipo. Yani kule alikotoka kuna mtu afahamu historia yao ya umaskini. Kwa sasa hivi muache yale bata, kama ni ujauzito, kama na uhakika kama ni ujauzito na vitu vingine kama hivyo. Sitaki kurudia kile ambacho amekizungumza Dr. Kumbuka, lakini huyu mama alikielewa akamreposti. Baada ya kumreposti akatuma picha kadha wa kadha ambazo zinaonyesha tumbo lake, then akaandika wambea, nyingine akaandika wambea karibuni. Hiyo sasa ndiyo Mange Kimambi ameweka neno lake hapo, unaona. Na hiyo ni baada ya Karima Story kuchukua ile picha ambayo wambea sasa wamekaribishwa, akaiweka uwanjani, then akaandika ifike mahali na wambea tujiongeze, tumbo gani la mimba limekaa na mabonde mabonge, yani limekaa mabonde mabonde. Mama naye anataka kutrend, anavaa nini? Anavaa magodoro. Kwa hiyo ndo hivyo, yani kwamba ifike mahali sawa, wambea tumeitwa, lakini tujiongeze, yani tuzungumze kile ambacho tunakiona, kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema hili tumbo mbona sasa kipindi cha kati ni sawa, tunajua ni mjamzito, lakini kipindi cha kati tumbo lilikuwa halija, sio hivi ambavyo tunaliona. Kusema kweli siku hizi limekuwa linatona sana, alafu watu wanasema hapana, mbona tumbo limeshuka hivyo, ni kubwa afu lina mabonde mabonde, sio yani tuseme sio, yani kwamba yani anataka kutrend huyu mama, kuna kiki anaifanya ili azidi kutrend kwa kuvaa hayo magodoro, kutunisha zaidi tumbo, unaona. Sasa Mange Kimambi aka comment pale akasema, ila Mama Dangote kanishinda tabia, Mungu anisaidie nikifika umri kama huu nisiwe na vituko kama hivi. Kwa hiyo naona naye Mange akamponda mama, anamwambia kwamba amemshinda tabia, kwamba hizi tabia ambazo anazifanya hazistahili kuzifanya yeye kama mama mwenye miaka mingi ama mwenye umri mkubwa. Na ndio maana hapa Mange anakuambia Mwenyezi Mungu amsaidie akifika umri kama huu asiwe na vituko, kwa sababu umri ambao yuko nao sasa hivi Mama Dangote anatakiwa atulie. Sawa, ana pesa basi ndio hivyo, atulie tu, azitumie vizuri, sio lazima kiki, yani tuseme kama ni umaarufu tayari anao, anatafuta kitu gani kingine? Unaona kwamba yani hata kama ni kweli ni ujauzito sawa, ni jambo la heri, kwa sababu kitu ambacho huwa kinatazamwa sana kwa wanandoa ni hivyo. Unaambiwa mimba ni matokeo ya ndoa, yani ni matokeo ya ndoa, na ndio maana watu wakishaingia kwenye ndoa, unaona wamekaa muda fulani hawajapata mtoto, watu wanaanza mawifi, wakwe wanaanza kulalama, unaona. Lakini Mama Dangote ameweza kukaa miaka yote hiyo, hatimaye sasa hivi anataka amfurahishe nani? Mume wake, japokuwa walioana ni watu wazima, walifunga ndoa watu wazima. Tayari Mama Dangote alikuwa na watoto wake wawili wakubwa tu, Diamond pamoja na Esma. Kwa hiyo unaona kabisa katika hali ya kawaida hakuna mtu ambaye aliwaza kama Mama Dangote anaweza akafanya nini, akaja tena kushika mimba ama kupata mtoto mwingine kwa umri ambao watoto yeye anao, lakini pia na watoto wake pia wanao, unaona. Lakini ndio hivyo, ameona basi naye lifanyike hili jambo la baraka. Kwa hiyo hata kama ni hivyo ni sawa, tunajua mimba ni baraka, mtoto ni furaha, lakini basi asiendelee kufanya hivi anavyovifanya, kwa maana ya kwamba anamshinda tabia. And of course Mama Dangote alikuwa kimya sana. Sielewi sasa hivi kimempata kitu gani kuanza kujitrendisha mara kwa mara kuposti picha za ujauzito wake, sielewi. Na ndio kitu ambacho kinatia watu wasiwasi na kusema kwamba huenda ni kweli kabisa, yani kuna ile hali fulani hivi ya kwamba huyu mama kuna kitu ambacho anakitafuta.
Kwa maana ya kwamba inakuwaje sasa kipindi cha kati ilikuwa alionekani hivyo kiivo, sasa hivi ndio lionekane kiivo. Sawa, kuna wale wengine ambao wamejaliwa kutokuwa na matumbo makubwa, kwamba mpaka miezi ya mwishoni mwishoni hivi ndio unaona tumbo linakuwa kubwa linashuka. Wengine hata wanaenda kujifungua mtu juu, najiuliza hivi tumbo kalibebea wapi? Na hata Mama Dangote, watu wanaanza kusema Mama Dangote ana ujauzito wa miezi 2, watu walikuwa wanasema mbona tumbo halionekani? Ikaja miezi 4, sasa hivi ni kama miezi 6 sijui inaenda. Unaona kama miezi mingapi tu hapo, miwili mingapi imebaki ili aweze kufanya nini, kujifungua, ndo tumbo linaanza kuonekana onekana. Kwa hiyo huenda ni kweli kwamba yani sio kwamba amevaa magodoro ndo tumbo lake jinsi lilivyo, lakini unajua matokeo tutayaona hivi karibuni, kwa sababu kama ameshaanza kuonyesha hivi, sidhani kama ataacha alipite bila baby shower. Sidhani kama ataacha alipite kwamba ajifungue mtoto bila kuexpose pia. Kwa hiyo tuendelee, majibu tutayapata. Kama tulihisi ana ujauzito kabla wao wenyewe kuexpose, sasa hivi wameweka hadharani, basi najua mambo mengine pia tutazidi kuyafahamu kadri siku zinavyozidi kwenda. Nimeona tu nikujuze issue hii hapa ya mama, I mean issue ya Mange Kimambi kuweka neno lake, kwa sababu najua wengi sana walitamani kusikia Mange anasema nini. Ndo amesema kwamba Mama Dangote amemshinda tabia, kwa maana kwamba umri wake na vitu ambavyo anavifanya ni tofauti. Yani ni kwamba ni kama anamdhalilisha hivi, kwamba ifikie mahali hata kama ni ujauzito kweli basi akae kwa kutulia. Unaona? Watu wengi, wengi sana waka comment akasema huyu mama kiboko, leo sijawahi kuona. Ee Mungu tusaidie uzaeni tusiwe kituko bali tuwe kisima cha kuchota hekima na busara. Unaona? Oho, wengi sana wamecomment, lakini ngoja niachane na hiyo. Kuna nyingine Kerima Story aliposti picha za huyu mama ambazo yeye mwenyewe aliziposti kwenye Instagram page yake siku za hivi karibuni. Akauliza kwamba hili ni tumbo la nini? Kwamba anataka watu wajibu kwamba hili ni tumbo mnaloliona Mama Dangote la mabonde mabonde, la mabonde mabonde hivi ni la nini? Je, ni la kuvimbirwa ama ni la nini? Unaona? Then akaandika jaza nafasi zilizoachwa wazi. Mama Dangote anafanya makusudi au, yani ameuliza hili ni tumbo la nini? Akacheka. Then akaandika jaza nafasi iliyoachwa wazi. Then akaendelea kusema Mama Dangote anafanya makusudi au. Sasa watu wakafunguka pale. Wengine wanasema kwamba atumie magnesium litapungua, kwa maana kwamba magnesium unajua wanatumia wale watu ambao wamevimbilwa au matumbo yamejaa gesi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anamshauri kwamba atumie magnesium linaweza likapungua. Huyu hapa anasema pombe, huyu anakula sana, yani hilo ni tumbo la pombe. Huyu hapa anasema kwa hiyo mtu haruhusiwi kushiba. Mwingine akasema minyoo, yani kwamba hilo tumbo naloliona hapo ni la minyoo. Mwingine akasema mvivu wa ngoja nisisome hii. Huyu amesema la muhaho, mwingine tumbo la pombe. Mwingine akasema kwamba kwani yeye mwenyewe anasema ni la nini? Wengi sana wamesema minyoo, unajua. Huyu hapa anasema sijaelewa. Anyway, kwa hiyo ndo hivyo bana, kila mmoja anasema lake kwamba yani hilo tumbo huenda tu amevimbirwa. Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanakuwa na matumbo yale ya nanilia kwamba yani amekula sana, au kama sio kula sana kuna ule ugonjwa ambao mtu unakuwa tumbo ndo linajaa. Sasa watu wanasema Mama Dangote ana ugonjwa huo, lakini hapana. Lisijulikane muda wote huo, sasa hivi ndo hivyo. Unaona? Lakini ndo hivyo, unajua hata Esma Platnumz naye kuna siku alizungumzia kwa habari ya ujauzito wa mama yake, unaona? Na nilikusogezea. Kwa hiyo limekuwa si jambo la ajabu sana, ila ndo hivyo anashauriwa akae kwa kutulia kwa sababu umri wake yani haupaswi kufanya vitu ambavyo anavifanya. Unaona, atulie kama ni mjamzito sawa, yeye atulie tu, asizungumze sana kuhusiana na hilo, kwa sababu end of the day utajikuta unawadhalilisha hadi watoto wako, unawatia aibu watoto wako, alafu ana mtoto mkubwa tu star yule, kila mmoja anamwangalia, kila mmoja anamfuatilia, hata familia yake pia inafuatiliwa. Huyu Mama Dangote hapa sio kwamba unamfuatilia tu mimi na wewe, kuna watu wengi sana wanamfuatilia, huenda hata wa mbali, huenda hata wa nchi nyingine, kwa sababu ni mama wa star. Kwa hiyo ndo hivyo bana, Mange Kimambi amezungumza lake kwamba yani da watu ni kwamba yani Mungu amsaidie kwamba akifika umri kama huo basi asiwe na vituko kama anavyovifanya huyu mama. Huo ni mtazamo wa Mange Kimambi na Kerima Story. Kwako wewe unaona mtazamo wako ni nini? Kwamba ni kweli anatunisha tumbo, anavaa magodoro, ama ni tumbo la nini? Kuvimbilwa, minyoo, ama ni vipi? Tatop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.